Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Mkoa wa Dar es Salaam umelaani matukio yanayohusiana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto wakiwemo vya utekaji watoto na mauaji, na kulitaka jeshi la polisi kushirikiana na wananchi kuongeza nguvu ya kukabiliana na vitendo hivyo. Hamis Suleimani ana undani wa taarifa hii.
Na mama, lakini jukumu la jamii nzima kwa ujumla wake. Hivyo inapaswa kila mwanamama, mwanamke anatakiwa kujua mtoto wake yuko wapi, yuko na nani, na saa ngapi, na anafanya nini.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam Mwajabu Bwambo amesema taarifa ya matukio hayo zimekuwa zikiongezeka na kuzua hofu katika jamii na kueleza kuwa ni wakati wa jamii kubadilika na kushirikiana na vyombo vya dola kutokomeza vitendo hivyo.
Jeshi letu la polisi linafanya kazi kwa juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba linalinda ulinzi na mali za watoto, ulinzi na mali za wananchi kwa ujumla wake. Lakini tunaliomba liendelee kuchunguza kwa kina ili kuweza kubaini wahusika wakuu wa matukio haya ambayo yanayoendelea, hasa yule binti wa kazi ambaye alokimbia, lakini yule mtoto ambaye amepoteza uhai wake. Tunaomba sana, tunalipongeza jeshi la polisi, lakini wafanye uchunguzi wa kina, wahusika wabainike na sheria kali zichukuliwe ili ziwe ni fundisho kwa wengine ambao wana nia ovu kama hiyo.
Aidha, UWT Dar es Salaam pia imekemea vitendo vya baadhi ya wananchi kupitia mitandao ya kijamii kutoa taarifa zisizokuwa za kweli kuhusu matukio ya utekaji na kupotea kwa watoto, kwa kuwa taarifa hizo zinaendelea kuleta taharuki kwa jamii.
Kwa hiyo mambo haya ya kuzusha taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake zinapelekea taharuki kubwa. Lakini niwaombe jamii tusiwe wa kwanza wazushaji wa taharuki, si katika jamii tu, lakini kupitia mitandao ya kijamii. Tumeona hivi juzi kati katika shule ambazo ziko kule wilaya ya Kigamboni, shule takriban tatu wamezusha, kuna wanafunzi wameuliwa, wametiwa kwenye viroba, lakini kuna mtu pia amekufa katika eneo la mfanyabiashara mkubwa, na jeshi la polisi liliingilia kati kutoa hiyo maelekezo katika vyombo vya habari ili jamii iendelee kuwa na utulivu.
Wakati huo huo, umoja huo umewahimiza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika zoezi la kuhakiki taarifa zao katika daftari la mpiga kura katika zoezi linalotarajiwa kuanza mwezi ujao. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, ni taarifa yake Hamisi Suleiman. Na moja kwa moja.